Uganda. Tulimuona kijana pale Allan Okello, mmoja wachezaji ambao anatajwa sana tangu mwaka jana anatajwa kuja kwenu, lakini mwaka huu ni kama upepo ukabadilika dakika za jioni kwamba Engineer Hersi tayari ameshafanya yake na kumleta Jangwani. Kwanza katika taarifa hii na kuiona performance ya Allan Okello katika mechi dhidi ya timu yetu ya taifa ya Tanzania, unaona ni kweli bora viongozi wako walivyoachana dili la Okello ama wangeendelea kushikilia tu wamlete kijana?
Kwanza kwa Tanzania na viunga vya Afrika Mashariki ni vyema ukahitaja Simba ili uuze bidhaa yako.
Unamaanisha nini sasa?
Si umesema tangu msimu jana Allan Okello anatajwa kuja Simba? Sasa unategemea
Tetesi zinazungumza kwenda Simba.
angejulikana vipi? Yaani wewe leo hii usihitaje Simba inahusika na mchezaji fulani. Huyo mchezaji wako unataka kumuuza? Huwezi, kwa sababu ndio pekee ni klabu namba 6 kwa ubora barani Afrika.
Usiniambie kama nyinyi mlikuwa hamna shida naye.
Sasa angecheza namba ngapi? Acheza kwa nani? Allan Okello leo hii mlete ndani ya kikosi cha Simba.
Tena mzuri yule.
Kwa nani? Mimi sijasema mbaya, hakuna mchezaji mbaya, ila ni daraja. Kwani kuna mchezaji mbaya? Hakuna.
Wanazidiana madaraja.
Ni daraja. Sasa daraja la Simba na daraja la Allan Okello ni tumepita huko. Umeelewa? Yaani Simba sio Okello tu. Simba kusajili mchezaji kwenye huu ukanda wetu, huyo mchezaji awe ameiva kisawasawa.
Kama wakina Budu sasa.
Sijui umenipata eh? Yani uwe una kitu cha ziada.
Ziada. Kwa hiyo sasa tuseme tuiwekeje hii? Ni kama engineer anawachezea propaganda Yanga aone kama amewabiti Simba ili sasa aendelee kukaa kwenye kiti pale milele na milele.
Hapo ndio umekuja sasa kwa nilipokuambia ukihitaji bidhaa yako iende mjini, basi itaje Simba.
Kwa hiyo walitengeneza mapema hii ili baadaye
Ni kuadaa tu. Kuadaa tu. Kuadaa mashabiki wajinga wajinga wasiokuwa na akili, wenye akili wawili, unawaadaa, baadaye unawaletea mzigo. Si kwani wewe umesahau kama waliwaadaa kwamba si tunamtaka nani? Conte.
Balakonte nakumbuka.
Kilichotokea anacheza. Si wanasema wanamwacha.
Wana mpango hata wa kumwacha kabisa.
Yule kuwa Doumbia.
Na mwenyewe pia. Wote safarini kama hivi
Ndugu yangu, yani ukiona si tumetua sehemu kwa sasa hivi, basi jicho limefanya kazi sana, sio kiwepesi.
Sawa, lakini wewe binafsi sasa ubora wake Allan Okello unaona kabisa akija kwenye ligi yetu ya Tanzania na akisainiwa Young Africans, unaona wale waliopo wanaweza wakampisha moja kwa moja kwamba waliopo ni wabovu kushinda yeye?
Wanaweza wameendelea kuongeza mizigo kwa sababu Yanga inabebwa na kufichwa tu na matokeo. Lakini siku ikipoteza matokeo wale wachezaji wote wabovu. Wabovu. Umeelewa? Matokeo ya papatu papatu haya ndio Yanga inapita njia hizo, inafaidika na viongozi wao, lakini kiuhalisia Yanga imeoza. Kwa hata huyu Yanga imeoza.
Kiuhalisia wakili,
Mimi nakuhakikishia.
Yanga imeoza.
Yaani kiuhalisia, yani tukiongea ile kimpira kiukweli, Yanga imeoza. Ila inabebwa na ubingwa mara 4, inabebwa na haya matokeo ya makando kando. Sawa? Ukiondoa hivyo, Yanga ni madudu. Sijui unanielewa? Yaani mimi nakwambia ukweli kabisa, ule ukweli. Nenda kaiangalia shilingi 6 ya Yanga, rudi angalia shilingi 6 ya Simba. Nenda kaiangalie 8 ya Yanga, rudi angalia 8 ya Simba. Nenda kaangalie forward za Yanga, rudi kwa forward za Simba.
Moja moja
Sijui unanielewa? Ni vitu viwili tofauti. Lakini kutokana wanatembelea upepo.